Wapi sasa mara baada ya ushindi huu?
Najua nasogea sehemu nzuri ambayo nataka tumalize kwa heshima. Japokuwa tushuki daraja, basi tunataka tusogee sogee pale juu ili tumalize kidogo kwa heshima ambayo inakuwa nzuri. Malengo ilikuwa niwepo kwenye tatu bora, lakini malengo sijafanikisha. Ndio ilikuwa lengo kuu. Na malengo mengine jinsi yalivyo kwamba tumecheza hizi timu kubwa lakini hatujapata kuzifunga timu kubwa hata moja. Kwa hiyo malengo sana nataka niangalie game ya kesho kutwa na Simba. Kwamba lazima katika hao wakubwa nimpate angalau mmoja wapo. Kwa hiyo hakuna mwingine aliyobakia ni yeye. Kwa hiyo lazima naweka mikakati na mimi nipate pointi kwake. Hizi timu ndogo nimezifunga zote. Tutakuwa bora zaidi kwa sababu hatuna cha kupoteza. Pressure ya mechi za mwanzo haipo tena. Kwa hiyo tutakuwa tuna utulivu wa hali ya juu, wao ndio wana cha kutafuta. Sisi hatuna cha kupoteza. Kwa hiyo tutakuwa tuna utulivu sana. Ni mechi ngumu, lakini naweka mikakati ya kushinda. Mimi nasema kitu kimoja kwamba wao ndio wana pressure zaidi kwa sababu wao wakipoteza kwao ndio sisi hatuna cha kupoteza. Sasa ogopa kukutana na mtu ambaye hana cha kupoteza. Pana kitu kidogo sana ambapo kwenye quality kidogo ya players ambao tulikuwa tunazidiwa nao tulikuwa inaamua, lakini sasa hivi sasa wachezaji wangu wengi wameshakuwa, wameshafika kwenye profile fulani ambayo imepanda, kwa hiyo na imani nitafanya vizuri mechi na Simba. Vitu hivyo vipo, lazima timu iwe watu kuondoka na watu kubakia na kusajili wengine. Lakini kama coach tapendekeza wachezaji wenye quality ya hali ya juu ili kuongeza nguvu katika timu. Tukifanya usajili vizuri tunakwenda huko. Kwa sababu tuna experience ya kutosha, Baba yuko muda mrefu kwenye ligi kuu na sisi wenyewe makocha tunasoma, sisi tunazidi kujifunza vitu vingi yani. Hichi kitu tutakaa kwanza na mkurugenzi wa timu yani, kuweza kuongea naye waliokuwepo tuwabakize. Alafu tuwasajili wengine ili tuende kwenye ubora zaidi. Lakini kama wataondoka tutakuwa tuna kazi nyingine ziada kuandaa wengine. Kwa ndio maana BAOBAO kila mwaka wanakuwa wanapiga mark time iko, kwa sababu kila mwaka wana wachezaji 4, 5, 6. Sasa tayari kwenye timu na kuwa kwenye mfumo wa timu na Libya. Kwa hiyo nitakaa naye chini kuweza waliokuwepo tuwabakize na tuongeze wengine. Kwanza nitumie fursa hii kumpongeza mkurugenzi wa timu. Timu za kike zina matatizo mengi sana. Na kama unavyosikia timu zingine hazifiki kwenye vituo. Kama leo unaona wenzetu wamefika mchana, wamefika saa 8 kabla ya mchezo, lakini sisi huwa tunakwenda kituoni siku 2 kabla. Kwa maana hiyo ni watu ambao wanajali yani. Hatujawahi kupata tatizo hilo. Tunasafiri, tunakula na kila kitu. Kwa hiyo nimpongeze kwenye hilo, anajitahidi. Sasa kama atapata support nyingine kubwa mwakani, tutakuwa tuko bora zaidi. Na imani katika msimu ujao kuna watu wataongezeka tu, kwa sababu na ubora unaongezeka kwenye ligi yani. Kwa hiyo msimu ujao kuna watu wataongezeka kwenye kuwekeza kwenye vilabu hivi.
Lakini kuingia leo pia kumechangia kwa sababu watoto hawakupata muda wa kupumzika, lakini pia hata muda wa kuoga. Tumefika hapa tukajua kwamba labda wachezaji watapata maji ya kuoga hapa ili miili irudi vizuri. Bahati mbaya uwanjani hakuna maji. Kwa hiyo wameingia wakiwa hawako vizuri kwa kweli. Kwa hiyo siwezi kuwalaumu sana sana tu kwamba tuendelee kupigana kwa sababu mchezo ndio unakimbilia kuisha na sisi tuko kwenye hali mbaya.
Labda nini sababu ya kufika leo leo na kucheza leo leo?
Hayo mambo ya management siwezi kuyazungumzia, lakini ukweli ndio huo kwamba tumeingia saa 8 hapa na tumefika uwanjani kwa ajili ya kucheza. Bahati mbaya tumepambana, kipindi cha pili tumecheza vizuri, kipindi cha kwanza tumeanza vizuri, cha pili labda uchovu au nini, naona fatigue iliwazidi, tumepoteza mchezo.
Unajiona wapi sasa mara baada ya mechi kuisha na I mean ligi kuisha?
Mimi nasema kwamba bado tunaendelea kupambana kwa sababu ni mchezo wa mpira, lakini mategemeo ya kupaki ligi daraja ligi kuu naona yamezidi kufifia, lakini tutapambana mpaka mechi ya mwisho. Ni kweli, lakini nao vile vile viongozi tuna haki ya kuwasifu kwa sababu walipambana ligi daraja la kwanza, timu ilipanda kwa sababu ya hela zao za mfukoni, na sasa wanapoona kwamba wamezidiwa ndo hali inakuwa kama hivi. Lakini siku zote kwamba soka ni maandalizi na maandalizi yetu hayakuwa mazuri na timu ndipo ilipofikia.